Leo ni Liverpool versus Chelsea. Ukiangalia Liverpool mechi ya Manchester City na mechi ya Norwich juzi wame improve sana. Ukiangalia finishing crosses yao wako vizuri sana na tactical play, kucheza kiufundi wamezidi kuimprove, unaona, na ukiangalia attacking tactics, ufundi wa attacking wamekuwa vizuri sana, na hata ukiangalia attacking combination play wamekuwa vizuri sana. Na ukiangalia one touch ball possession ya Liverpool wako vizuri sana sasa hivi, na hata ukiangalia one touch attacking wako vizuri, na hata kuna kitu tunasema attacking with midfielders, midfield yao, midfield pressing yao iko vizuri sana, intelligent movement yao iko vizuri sana, passing and movement wako vizuri sana Liverpool. Ukiangalia kuna kitu nasema how to control the midfield ya Liverpool wako vizuri sana, so naamini Liverpool itakuwa mechi nzuri kwa timu zote mbili kwa sababu attacking plan ya Liverpool inafanya kazi sana sasa hivi, na hata ukiangalia focus, concentration, confidence, clever combination play, clever movement, smart midfielders ya Liverpool. Yeah, so nafikiri hata ukiangalia team tactics ya Liverpool wako vizuri sana, na ukiangalia pia speed performance yao, control high ball ya Liverpool wako vizuri sana kwa sababu ukija kwa Chelsea, mechi ya juzi kufungwa na Manchester United goli 4 walifanya mistake sana. Ukiangalia back four organization, defensive plan, defensive play, defensive tactics, discipline defending, Chelsea ilikuwa hawako vizuri. Ukiangalia speed performance yao ilikuwa haiko vizuri, passing error, walikuwa wanafanya mistakes nyingi sana za passing, passing confidence, passing decision, midfield passing ya Chelsea ilipotea sana, na walikuwa na tactical problem, matatizo ya kiufundi. Crossing passes ilikuwa haiko vizuri, passing and movement ilikuwa na matatizo sana, midfield defending, counter pressure ilikuwa haiko vizuri, na hata back four organization ya Chelsea ilikuwa na matatizo sana. So Chelsea watakuwa wa improve sana passing confidence, attacking confidence, attacking football, wing play, three touch passing, Chelsea box passing. Chelsea watakuwa improve sana kwa sababu hii mechi ni ngumu. La ukiangalia Chelsea kitu kimoja tu walifanya kizuri against Manchester United ni run, control, turn and shoot ambayo walipiga posti mara mbili. Unaona, na tulikuwa na ilikuwa shot on target moja ambayo De Gea alisave. Unaona, so nafikiri Chelsea wanatakiwa wa improve sana kutoka defensive midfield, na wanatakiwa wahakikishe pia kuna wana psychological confidence, kuwa na attacking confidence. So naamini Chelsea watakuwa improve sana, lakini naamini bado kwangu mimi si itakuwa very hard game kwa timu zote mbili. So naamini Chelsea pia ana nafasi ya kushinda mchezo huu. So kwangu mimi wote anaweza akashinda game hii.